Kiasi gani dhidi ya Azamfc ambao waliwatangulia mkaja mkasawazisha, lakini pia mkarudisha goli, lakini dakika za jioni wakalazimisha sare.
Mechi kiujumla ilikuwa ngumu kiasi chake kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kimbinu zaidi, kwa sababu Azam wao walikuja na mbinu zao na sisi tulikuja na mbinu zetu. Lakini sisi iliweza kutuasili kidogo kwa sababu tuliweza kuruhusu goli la mapema, ikatufanya tuweze kupushi zaidi ili kuweza kuhakikisha tunapata goli la mapema la kusawazisha na kuweza kupata goli lingine. Lakini naweza kusema kwamba nashukuru kwamba mwalimu naye kuwa aliliona, baadaye akaweza kutupa mbinu ambazo mbadala ziliweza kutufanya sisi kurudi katika mchezo wetu na kudominate mchezo na kuweza kupata goli la pili. Baadaye tukaja kufanya mistake ambayo iliweza kutufanya sisi tukaweza Azam akaweza kusawazisha goli hilo na mchezo ukatoka suluhu, japokuwa ilikuwa si malengo yetu ya kuweza kupoteza hizo alama mbili ambazo tumezipoteza.
Haikuwahi kuwa bato rahisi. Wewe na Pascal Msindo juzi tena tukaona mnapishana na mdogo wake mmoja wa wachezaji ambao pia wanafanya vizuri. Performance yake unaizungumzaje Pascal, lakini pia bato yenu?
Mimi naweza kusema ni mchezaji mzuri, mchezaji mdogo, mchezaji mzuri, anafanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye anahitaji kukua kimchezo. Naweza kusema kwamba challenge muhimu kwa sababu timing yake ni nzuri na anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni lazima kumpa salute kwa kile kitu ambacho anakifanya.
Kapombe, sare mlopata juzi imewapunguza spidi na imewatoa kileleni mpaka nafasi ya pili. Ni kweli nyie kuwa nafasi ya pili na tofauti ya pointi moja ni kama inaondoa pressure kuliko nyie ambavyo mlikuwa kileleni mwa msimamo?
Sisi hamna pressure ambayo inasema inaweza ikatutoa, kwa sababu malengo yetu sisi ni kuhakikisha kila mchezo uliobaki tunaweza kushinda, na hiyo ndio focus kubwa ambayo tutakuwa nayo.
Kwa sasa mna mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini kwenye mchezo huo ukiisha, ambao bado hamjacheza, mna mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kuna namna mnajiandaa na mechi mbili kwa wakati mmoja?
Naweza kusema kwamba sisi maandalizi yetu tunaoanza sasa hivi ni kwa ajili ya mechi ya Coast kwanza, alafu hizo mechi nyingine zitafuata.
Dabi ya muiwazi kweli Shomari.
Sisi sasa hivi focus yetu ni mechi ya Coast kwanza, kuweza kuhakikisha tunapata pointi 3.
Kwenye mchezo dhidi ya Coast mechi ilimalizika kwa sare. Mnapoenda kukutana na Coast raundi ya pili, kuna kitu extra mmewaandalia?
Sisi kama wachezaji tunasubiria katika maandalizi yetu ya mwisho ambayo tutakayofanya kuona ni mbinu gani mwalimu anaweza kutupa kuhakikisha tunaweza kwenda kupata pointi 3 katika mchezo huo.
Zungumza na mashabiki sasa ambao pia huwa mara zote wanawasupport.
Naweza kusema kwamba mimi binafsi, wanachama, mashabiki wa Simba wote kwa ujumla tunahitaji support yao katika michezo ya iliyobaki ya ligi kuu ya Tanzania, kuhakikisha tunafikia yale malengo yetu ambayo tumejiwekea. Support yao inahitajika katika viwanja vyote ambavyo tutaenda kucheza sisi Simba. Tunahitaji support yao kubwa sana ili kuhakikisha tunapata point 3 katika kila mchezo.
Shukrani sana.
Kapombe, kwenye wiki kama mbili zilizopita, Ladack Chasambi alikuwa anapitia wakati mgumu, alikuwa anapitia kipindi kigumu na mashabiki ambao walikuwa wanamtupia maneno mabaya hasa baada ya kujifunga goli, lakini mchezo uliofuata aliperform vizuri na kufunga goli, maneno yakaisha. Baada ya mchezo, moja kati ya vitu alivyosema vilimsaidia alikuwa ni maneno mazuri kutoka kwa wachezaji wake wenzake ikiwemo wewe. Kitu gani ambacho unadhani ulimwambia Chasambi na leo tungependa tukijue ambacho unadhani kilimsaidia kwa namna moja au nyingine?
Naweza kusema kwamba maneno mimi nilomwambia ni ya personal sana. Lakini na imani maneno yangu yaliweza kumjenga na ndio maana aliweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo uliofuata. Naweza kusema kwamba wachezaji kama hawa ni wachezaji wadogo, wanatakiwa kupewa moyo pale wanapokosea na kupewa maneno mazuri ya kuwatia nguvu ili kuhakikisha kile kipaji ambacho alichokuwa nacho anaendelea kukionyesha na kukitumia vizuri.
Hivi kwa mchezaji ambaye anapitia wakati kama huu, kawaida tu, kitu gani anatakiwa afanye anapopitia wakati mgumu ili kurudi kwenye njia yake? Kapombe, wewe ni mchezaji mzoefu na zaidi ya misimu 10 naweza nikasema, kitu gani mchezaji anapopitia wakati mgumu anatakiwa akifanye ili arejee kwenye ubora wake wa siku zote?
Ni vitu vingi.
Vinahitajika hususan kisaikolojia zaidi. Ni kitu ambacho kina akili ikitulia, inaweza kufanya ukafanya kitu chochote kikawa kizuri.
Shukrani sana Kapombe.
Asante. Na kujituma zaidi ili kuweza kupata pointi tatu, kwa sababu Coast ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri, na ukiangalia mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza tuliweza kutoa suluhu. Kwa hiyo ni mchezo unahitaji akili, kimbinu na kwa kujitolea zaidi.
Tuzungumzie upande wako zaidi, wewe kama mchezaji ambaye ni mzoefu kwenye ligi ya NBC hapa Tanzania, kitu gani ambacho unakiona utaenda kukifanya ili kuweza, kama ulivyosema kwamba mchezo huu unaenda kuwa kama finali, na kuhakikisha kwamba unazipata pointi tatu na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao watachagiza kwa namna moja wengine kupata matokeo?
Kitu cha kwanza mimi nitakachokiangalia ni mwalimu atanipa majukumu gani ya kuweza kuyafanya katika mchezo huo, ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kujitolea uwaga kufundishwa. Kujitolea ni kuko kwa kila mtu, na hiyo ni kaliba ya kila mchezaji anatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo nitajitolea na nitafuata maelekezo ya mwalimu ili kuhakikisha tunaweza kupata pointi tatu.
Safu ya ushambuliaji huwa mara nyingi inategemea na nyie watu huko wa benchi, wa nyuma, anamaanisha mabeki, viungo wa kati mpaka kufika kwao. Kitu gani pengine ambacho huwa mnakiona nyie kama mabeki wa nyuma kwenda kuwasaidia washambuliaji kuweza kuscore magoli?
Kufunga ni kunatokana na timu nzima kwa ujumla, kwa sababu tusipocheza sisi vizuri nafasi za ulinzi hawataweza kupata mipira mizuri wa nafasi za mbele. Kwa hiyo naweza kusema maandalizi ya kufunga huwa yanaanzia nyuma kuelekea mbele. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi binafsi kutoka nyuma huwa tunafanya jitihada zetu zote ili kuhakikisha wachezaji wetu wa mbele wanapata mipira mizuri ya kuweza kufunga, na ndio maana tunaweza kwenda kuwasaidia ili waweze kupata mipira mizuri ili kuweza kumalizia vizuri.
Shomari, umeweza kushuhudia top score katika ligi kuu. Wengi watamani kujua kwamba je, mwenendo wenu mtajitahidi kuangalau kuongeza idadi pale, maana idadi kubwa ni ya upande wa pili kwa mashabiki nini wa wapinzani wenu Young Africans. Je, kunakuwa kuna ongezeko lolote ambao mnaweza kupambana nalo ili kuongezeka na nini katika idadi hiyo?
Ligi naweza kusema ligi bado, lakini mimi naamini wachezaji wangu wa safu ya ushambuliaji, kila mtu atafanya jitihada zake kuweza kuhakikisha tunashinda, lakini kitu cha kwanza naweza kusema mimi binafsi kwa niaba yao, chochote atakachoweza kukifanya ni kwa ajili ya Simba kuweza kupata ubingwa.
Uba TV, excellence is our signature.